Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari ya kuongezeka ambapo itafanya ili la. Hatimaye Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa ni miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Lazima waamue chaguo ambalo halitakuwa na athari kidogo kati ya chaguzi ngumu zilizopo. Kati ya chaguzi zilizopo ni kushambulia kwa wimbi jingine la makombora ya balistiki. Israeli tayari imetishia kulipiza kisasi tena iwapo hilo litatokea. Upande mwingine ni kuamua kuwa na mpaka chini ya mashambulizi mabaya ya moja kwa moja ya pande zote mbili kwenye maeneo yao. Hatari kwa Irani itakuwa ni kuizuia kujibu mashambulizi ya Israeli, ni kuonekana kuwa dhaifu, kutishwa na kuzuiwa kwa nguvu na jeshi la Israeli inayoungwa mkono na Marekani. Mwisho, kiongozi mkuu wa washauri wake wana uwezekano wa kuchukua uamuzi ambao kwa maoni yao utakuwa na madhara kidogo kwa utawala wa Kiislamu wa Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Irani inashambulia kwa Israeli, kwa Israeli inashambulia kwa Irani. Hatimaye Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa ni miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Lazima waamue chaguo ambalo halitakuwa na athari kidogo kati ya chaguzi ngumu zilizopo. Kati ya chaguzi zilizopo ni kushambulia kwa wimbi jingine la makombora ya balistiki. Israeli tayari imetishia kulipiza kisasi tena iwapo hilo litatokea. Upande mwingine ni kuamua kuwa na mpaka chini na mashambulizi mabaya ya moja kwa moja ya pande zote mbili kwenye maeneo yao. Hatari kwa Irani ikiwa itajizuia kujibu shambulizi la Israeli ni kuonekana kuwa dhaifu, kutishwa na kuzuiwa na nguvu na jeshi la Israeli linaloungwa mkono na serikali ya Marekani. Mwishowe, kiongozi mkuu na washauri wake wana uwezekano wa kuchukua maamuzi ambayo kwa maoni yao utakuwa na madhara kidogo kwa utawala wa Kiislamu wa Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari ya kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa ngumu na mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Naye Irani inahitaji ndege 100 kuishambulia Israeli kwa dakika 5 tu. Nchi ya Irani inahitaji ndege 100 kushambulia Israeli ambayo inahitaji dakika 7 tu, alinukuliwa mkuu wa majeshi wa Irani akisema katika kikao kazi cha wakuu wa idara ya usalama nchini Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Irani inahitaji ndege 100 kuishambulia Israeli ambayo itatumia dakika 7 tu, alinukuliwa mkuu wa majeshi wa Irani akisema katika kikao cha wakuu wa idara ya usalama. Nchi ya China yagundua kifaa maalum cha kupambana na sniper walengaji. Nchi ya China imezindua silaha ya kupambana na sniper yenye vifaa muhimu kuweza kugundua uelekeo wa sniper na kushambulia hadi umbali wa kilomita 2. Ni taarifa kutoka huko nchini China. Hatimaye China yazindua silaha ya kupambana na sniper yenye vifaa muhimu kuweza kugundua uelekeo wa sniper na kushambulia hadi umbali wa kilomita 2. Mashambulizi ya Israeli hatutayapuuza, tutalipiza kisasi kwa gharama yoyote. Kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei amesema kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli ambayo yalilenga Tehran na maeneo mengine hayapaswi kupuuzwa wala kuonekana kuwa ni madogo kuliko yaliyotokea. Jeshi la Israeli limesema kwamba wanajeshi 4 waliuawa kwenye shambulizo la anga ambalo jeshi la Israeli lilisema lililenga maeneo ya kijeshi. Kiongozi huyo Ali Khamenei aliendelea kusema kwamba Israeli inafanya makosa ya kimkakati kuhusu Irani, jambo ambalo tayari ni sharti lifanyiwe kazi Kulingana na afisa aliyenukuliwa wa kituo cha habari cha kitaifa IRNA, hawaifahamu vizuri Irani na hawaijui kwa undani Irani. Wanne waliuawa kwenye shambulizi la Israeli, alisema Wizara ya Afya ya Lebanon. Tumepokea taarifa kwamba watu 8 wameuawa huku wengine 25 wakijeruhiwa kwenye shambulio la Israeli katika mji wa Lebanoni na Sidon. Haya ni kwamba majibu ya Wizara ya Afya ya Lebanoni. Mwandishi wetu Nawali Almafti alisema hakukuwa na notisi ya kuhama na alisema chanzo kilithibitisha kuwa shambulio hilo lilitokea kwenye nyumba ya ghorofa moja. Pia kulikuwa na magari mawili nje. Tunapokea taarifa kwamba watu 8 wameuawa huku wengine 25 wamejeruhiwa kwenye shambulio la Israeli katika mji wa Lebanon. Haya ni kwamba majibu ya Wizara ya Afya ya Lebanoni. Mwandishi wetu Almafi Gaddafi alisema hakukuwa na notisi ya kuhama na alisema chanzo kilithibitisha kuwa shambulio hilo lilitoka kwenye nyumba ya ghorofa moja na pia kulikuwa na magari mawili nje. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei amesema kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli ambayo yalilenga Tehran na maeneo mengine siku ya Ijumaa yapaswi kupuuzwa kwa kuonekana kuwa ni madogo kuliko yaliyotokea. Hatimaye waziri wa ulinzi wa Israeli aipa Marekani taarifa ya ripoti kuhusu mashambulizi dhidi ya Iran. Wakati huo huo, taarifa zaidi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Israeli inasema Waziri Gallant alimaarufu waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin kuhusu shambulizi la Israeli dhidi ya Iran. Haya ni kwa mujibu wa kituo cha habari cha Reuters. Waziri wa ulinzi wa Israeli alizungumzia tathmini za awali za shambulizi na makombora kwenye viwanda vya kutengenezea makombora, utumizi wa makombora na kutoka ardhini yanayolenga angani na uwezo wa kivita wa Irani hasa katika shambulizi la angani, kulingana na taarifa iliyotolewa na ofisi yake. Waziri huyo Gallant pia akizungumzia nafasi muhimu zilizojitokeza kutokana na operesheni inayoendelea na mafanikio yake katika eneo la kaskazini mwa kusini mwa Israeli. Taarifa hiyo imeeleza kuhusu yanayojiri Lebanon na Gaza. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye wakati huo huo, taarifa zaidi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Israeli inasema Waziri Gallant ameamuru waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin kuhusu shambulizi la Israeli dhidi ya Iran. Waziri Mkuu wa Israeli atoa kauli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekuwa akizungumza kuhusu mashambulizi yanayoelekezwa na jeshi la Israeli nchini Iran. Benjamin Netanyahu ameendelea kusema kuwa shambulizi hilo la Israeli lilikuwa linalenga eneo maalum na lilikuwa lenye nguvu na lilitimiza malengo yetu. Waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant pia aliendelea kusema kwamba sio malengo yote ya Israeli ambayo yanatimizwa kupitia operation ya vita, huku akiwaonya kwamba kutakuwa na hatua kali zaidi na chungu zitakazofanyika ili kuwanasua mateka wanaoendelea kuzuiliwa huko Gaza, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari AFP. Pia ameendelea kuzungumza jinsi operesheni za kijeshi za Israeli zinazoendelea na shughuli huko Hamas na Gaza na Hezbollah na huko Lebanon, makundi ambayo ni washirika wakubwa wa Irani dhidi ya Israeli. Majibu kutoka kwa Irani yamesalia kwa kiwango kikubwa, wakiwa bado wamenyamaza kimya. Katika sherehe ya kudhaminiwa mwaka mmoja wa shambulio la Oktoba 7 katika kalenda ya Kibaniani iliyofuatwa na Wayahudi, Netanyahu aliendelea kusema kwamba mashambulizi ya anga ndani ya Irani yanalenga maeneo mahususi na yalikuwa yenye nguvu sana. Akiwazungumzia raia wa Irani na kuwaeleza kwamba vita vya Israeli haviwahusu wao wala haviwalengi wao. Athari za shambulizi hilo ingali inaangaliwa kupitia picha za satellite zinazoonyesha eneo la Parchin ambalo kambi kubwa ya jeshi iliyoko karibu na Tehran iliyolenga. Majibu ya Irani yamekuwa madogo, huku kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei akisema kwamba Tehran ni sharti jibu kwa kusahihisha alichokihitaji kuwa mapungufu ya kimkakati ya Israeli. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekuwa akizungumza kuhusu mashambulizi yanayoelekezwa na jeshi la Israeli huko nchini Irani.